Wa Drama TV, mimi ni Tage Kevo, this is Mr. Content. On to the next one kwa headlines, kuna mwana ambaye anamuita KYZZOBOY, ni moja kati ya wasanii ambao bana wanapambania Bembe to the world, kuipeleka world kwenyewe. Na moja kati ya vitu ambavyo vipo trending sana ni moja kati ya video ambayo bana ameweza kuishia kwenye page yake ya Instagram pamoja na Facebook pamoja na account yake ya TikTok bana, ni moja kati ya clip ambayo imekwenda viral sana na ikionyesha kwamba wapo na mwanadada ambaye anamuita Su, ambaye ni msanii mmoja kati ambao wanapambana wa kike hapa kwetu nchini Tanzania, au sio? Video ambayo bana imeenda viral na kuonyesha kwamba wanaandaa ngoma ama wanaandaa kazi ya pamoja wenyewe wawili, na ifahamike kwamba KYZZOBOY ni Bembe Boy ambaye bana ni Mbembe na anaendelea kupambania Wabembe pia vile vile, na hii hapa inaweza ikawa ni kazi yake ya pili ama ya tatu kuweza kufanya na wasanii ambao wapo nchini kwetu Tanzania, ambao bana aliweza kufanya na Saida Karoli, ni moja kati ya ngoma ambazo zilikwenda viral na ikashika 1000 trending on Tanzania, na ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo bana watu wengi walikubali na ilikwenda kabisa viral, watu wengi wakaipenda na pia wakamshukuru kuweza kupeleka Bembe to the world mabegani, au sio, na kuipeleka world kwenyewe. Na leo bana kitu ambacho kinakwenda kuandaliwa tena ni ngoma mpya ambayo bana anakwenda kuiachia na mwanadada ambaye anamuita Suni, moja kati ya wasanii wa kike wa Tanzania ambao wanafaa vizuri, na hivyo bana ni moja kati ya ngoma ambayo bana inasubiriwa kwa hamu sana. Na ilikuwaje kwaje mwana kuweza kukutana na Su na kuweza kufanya naye kazi, na pia ni ugumu gani ambao kuweza kupata nao? Bana wote tutakwenda kuyapata kwenye headlines kwenye kipindi kijacho, na kuweza kuongea naye na kuweza kupiga naye story moja mbili tatu, na kuweza kutuambia kwamba ni changamoto gani ambazo kuweza kuzipitia ili kuweza kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Na pia hata ngoma lenyewe linaitwa Unipendi, na kwa nini liliitwa hivyo, title lenyewe ni la kibabe, au sio? Ni moja kati ya kazi ambazo bana zinaweza ikaja kumpeleka mwanetu viral sana, kama jinsi alivyokwenda Nyago na kuweza kufanya kazi na Chino Kid mchizi wa mapiano, akaweza kufanya kazi pia na wasanii wengine wengine ambao bana ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza akampeleka mwenyewe nchini huko, sio bana? Ni moja kati ya vitu ambavyo inawezekana huenda watu wengi hawakutegemea, na watu wengi huenda waliona huenda ni kawaida, ama watu wengi waliona kama vile huenda ni kama vile maigizo, lakini bana moja kati ya vitu ambavyo KYZZOBOY hajawahi kosea ni kutokudanganya collaboration bana. Hii ina maana kitu ambacho kipo kwa sasa hivi hapa ni kusubiri tujue tarehe goma lita drop kipindi gani ama lita drop tarehe ngapi, atuambie mwana mwenyewe, au sio? Na ni moja kati ya vitu ambavyo shangaza watu wengi sana kwa wasanii wengi kuweza kufanya kazi za nje, na ugumu watu wengine wanaupata. Mfano kama kuna wasanii ambao wamepotea sana kwa industry ya game hapa kwetu kambi Nyarugusu, lakini wanashindwa kujipush wenyewe. Lakini moja kati ya wasanii ambao wanazungumzia Nyago Man, namzungumzia KYZZOBOY, namzungumzia Dikle, ni moja kati ya wasanii ambao wanajipambania. Pia tukimpa shavu mwanetu ambao anamuita Follow, aliweza kwenda kuachia goma lake jipya ambalo ni yeye pia na Mr Champagne. Kazi ambao mwanetu KYZZOBOY, ila tuje kuangazia katika kazi ambayo mwanetu KYZZOBOY iandae, ngoma itaendaje, mapokezi imeendaje, na pia comment hapo kwa wewe ambaye ni shabiki yake, umejiandaaje ama ujipangaje kuweza kufanya kazi hiyo ama kuweza kuiview kazi hiyo ama kuweza kuiangalia, sio? Maana unajua ni moja kati ya vitu ambavyo bana inabidi tujitahidi kujisifu hata sisi wenyewe Wabembe, kwa kuwa ni wana ambao wanatupeleka viral sana, ikiwemo Nyago Man, KYZZOBOY ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapambania Bembe to the world, tukimgusia pia Diki na shavu letu bado liende kwa mwana ambaye anamuita Follow Bugatti, ni mmoja kati ya wasanii ambao bana anatupambania na anaweza kutupeleka Bembe to the world kwenyewe, au sio bana? Na hii hapa bana ni moja kati ya video ambayo tutakuachia hapa ikionyesha kabisa mwana dada Su akiwa na KYZZOBOY on studio wakiandaa goma lao, au sio bana? Na hii hapa ni moja kati ya video ambayo bana imetrend sana kama jinsi tulivyotangulia kusema hapo awali, maana ni goma ambayo bana inaweza ikawa ni kali sana, maana moja kati ya wasanii wa kike ambao wanatoa hit kali sana na ambazo ni ngoma ambazo zinakuwa zinashika top 10 ama trending on YouTube, ni moja kati ya wasanii ambao naweza kumzungumzia Su. Ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanasema kwamba wenyewe I never fail, ina maana wanasema kwamba hawezi wakafeli. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi ambayo inaweza ikaenda mbali sana na ikakubalika na watu wengi, au sio? Na hapa bana kuachia video ili uweze kwenda kuona ni moja kati ya kitu ambacho bana kilikuwa kikisubiriwa na hatimaye kimetimia. Cause drop comment lako hapo ili tuweze kujua nini ambacho unaweza kumshauri mwanetu KYZZOBOY, ama unatafsiri vipi issue nzima ya kuweza kufanya hiyo collab. Je, kibembe kipo ndani au vipi mwanetu, au sio? Bana, hayo mambo tulikuwa nao kwenye Headlines leo, na kwenye Headlines ulikuwa nami mtangazaji wako Kevo TZD Mr Content is super presenter. Takushauri kama hujaweza kusubscribe, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all our favorite update kwa channel yako pendwa ya Drama TV. Nikiwa na hashtag kubwa nyuma kamera, nikiwa na Mustafa TD, au sio? Tukutane for the next time for the next content. Ciao.